Alright, leo pia e updates tupo nchini South Africa na story yetu bado inamhusu rapper AKA ambaye mwaka jana ilikuwa 2023 alipigwa risasi akiwa kwenye mgahawa mmoja hivi maarufu sana nchini Durban, na ni kwamba alifariki ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2023. Sasa basi tuliona watu wamekaa kimya, polisi pia walikuwa wamekaa kimya, lakini sasa hivi wamekuja na good news kwamba tayari wamekamata watu 6 kwa mauaji ya rapper AKA. Na kama ulikuwa haufahamu ni kwamba AKA sasa hivi alikuwa ana umri wa miaka 35, na ni kwamba aliuawa kwa kupiga risasi. Ilikuwa ni Februari 10 mwaka jana 2023, ambapo alikuwa akitembea na mshikaji wake au rafiki yake kwenye nje ya mgahawa maarufu sana Durban, na saa chache kabla ya kutumbuiza katika klabu ambayo ilikuwa iko karibu na kwenye mgahawa ambao alikuwepo hapo. Unaambiwa sasa polisi wametoa report na wanasema kwamba watu 6 wamekamatwa ambao watafikishwa mahakamani siku ya Alhamisi ambayo ni kesho. Na ambaye amezungumza mambo hayo yote ni waziri wa polisi Bheki Cele, ambaye ameuambia mkutano na waandishi wa habari ambao ulifanyika jijini Durban. Unaambiwa alisema kwamba mshukiwa mkubwa alikuwa na umri wa miaka 36 na kwamba wengine wanaweza kuongezwa kwenye orodha hiyo. Lakini pia kamishna wa polisi wa mkoa huu ambaye anakwenda kwa jina la Nhlanhla Mkhwanazi aliwaambia waandishi wa habari pia kwamba watu wawili wenye bunduki, waangalizi wawili na mratibu wa silaha na magari wote wako chini ya ulinzi. Kwa hiyo tunategemea soon tutajua ni kitu gani ambacho kinaendelea, na kiukweli justice ikipatikana hata familia basi inaweza ikakaa kwa amani, lakini sio familia tu, hata mashabiki watakaa kwa amani kwa sababu at least justice itakuwa imefanyika. Hii hapa ni E Updates. Rest in peace rapper AKA.